Timu zetu hizi zifanye vyema zikiwa na uongozi thabiti na unaoeleweka. Hawa ni viongozi. Hawa watakaa kupata wasaidizi wao. Idara yangu ya habari na mawasiliano kwa kipindi hiki itaboreshwa sana. Tutakuwa na wasaidizi wangu ambao baadaye tutakuja kuwatangaza. Ndio tuko kwenye mchakato wa kuwapata. Kwa hiyo kama ni mtaalamu wa dua na unapenda kufanya kazi na sisi, fanya hivyo ili walau uje ujumuike nasi huku. Huo ni upande wa uongozi. Tumefanya usajili. Kwenye usajili kwa leo nitazungumzia JKT Tanzania, JKT Queens tutapata nafasi siku nyingine ili kuweza kuwataja ni akina nani. Tumesajili wachezaji ambao tuna imani watakuja kutusaidia. Wachezaji ambao tuna hakika kwa kushirikiana na hao waliokuwepo watufikishe kule ambako sisi tunahitaji tufike. Malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu basi tuhakikishe kwamba yanafikiwa. Wachezaji tulio wasajili, nianze sijui nianzie wapi? Nianzie hapo hapo. Mchezaji wa kwanza ambaye tumemsajili alikuwa ni mchezaji huru, anaitwa John Raphael Bocco. Yeye nadhani anafahamika, amecheza timu kadhaa, amechezea Simba kwa muda mrefu, amechezea timu ya taifa kwa kipindi kirefu. Ni mkongwe na mzoefu. Na siku zote mambo hayawezi kwenda bila watu wa kuamsha wao, kuwaongoza wengine. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uzoefu wa John Raphael Bocco atawaongoza vizuri wachezaji wenzie kuhakikisha tunafika kule ambako tunatarajia kufika. Nadhani Bocco mliyemtazama katika msimu uliopita huku amezaliwa upya. Na tunashukuru kwamba kwa namna alivyo na hamasa, kwa namna anavyopenda kuitumia kazi yake vizuri, tumeanza kambi na niseme kwamba kwa nidhamu alionayo Bocco alikuwa wa kwanza kuripoti kambini, ili uone tu kwamba huyu mtu ana kitu anataka kukifanya, na mkae tayari kupokea vichapo kutoka kwa John Raphael Bocco. Mchezaji mwingine ambaye tumemsajili ni kutoka Uhamiaji ya Zanzibar, Abrahim Seif Bausi. Tumemsajili pia mchezaji kutoka Mtibwa, Charles Martin Ilanfya. Namfahamu, ni mchezaji amecheza timu nyingi na kiwango chake pia mnakijua. Tumemsajili kipa ambaye alikuwa akicheza KMC, anaitwa Dennis Richard Dionis. Mchezaji mwingine ni kijana tuliyemtoa katika timu ya Biashara United ya Mara, Karim Mfaume Fikiri. Huyu ni beki na yuko vizuri. Kijana mwingine ambaye tumemuongeza katika kikosi chetu